Msifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 6 ya mwaka C, mwaka wa Kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 aya ya 5 hadi ya 8. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 12 na aya ya 16 hadi ya 20. Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 6 aya ya 17 na aya ya 20 hadi ya 26. Kwa utangulizi, masomo yetu yanaongea juu ya baraka na laana, juu ya heri na ole, juu ya furaha na huzuni, juu ya sherehe na msiba. Mungu anawaalika wanadamu kwenye baraka, kwenye heri, kwenye furaha, kwenye sherehe, kama wanadamu watakubali kuishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bali kama mwanadamu hatakubali, hatatii mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi atakumbana na laana, atakumbana na msiba, atakumbana na ole. Lakini Mwenyezi Mungu daima anampendea mwanadamu mambo mema, na ndiyo maana anamwalika katika heri, katika furaha, katika sherehe, katika baraka. Na sasa tuangalie masomo yenyewe. Katika somo la kwanza tunalisikia linaanza kwa kusema, amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu. Amebarikiwa mtu amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ndiye tumaini lake. Wapendwa ndugu zangu, katika hali ya kawaida watu wote tunategemeana. Kwa mfano, watoto wanawategemea wazazi wao, wanawategemea kwa mambo mengi, kwa chakula, kwa malazi, kwa masomo shuleni, kwa kila kitu. Lakini kwa baadaye wazazi na wenyewe watawategemea watoto wao, na hasa katika utu uzima na uzee wao. Watawategemea watoto wao, wawalishe, wawatunze ili waweze kumalizia siku zao salama. Kumbe wazazi wanaotegemea watoto kama watoto walivyowategemea wazazi. Vivyo hivyo tunategemeana, matajiri na maskini. Tajiri anamhitaji maskini ili amfanyie kazi zake, wakati maskini naye anamhitaji tajiri ili afanye kazi zake, ajipatie chochote kitu kwa ajili ya kujikimu. Kwa hiyo tunahitajiana. Shida inakuja pale ambapo kuhitajiana kunavuka mipaka, pale ambapo hasa muhitaji anamfanya yule anayempa kitu kuchukua nafasi ya Mungu, pale ambapo yule anayetoa kitu anasahau nafasi yake kama mwanadamu na kuchukua nafasi ya Mungu. Hapo ndipo laana inapokuja. Kumbe hatuwezi kuacha kutegemeana, ila sasa lazima tujue mipaka yetu, tusije tukavuka mipaka na tukapata laana. Kumbe wapendwa ndugu zangu, tukiamini kwamba Mungu anatupatia kila kitu kupitia wenzetu hao tunaowategemea, tukisha kupokea kwao tukampa Mwenyezi Mungu sifa na utukufu, kwa sababu kupitia wao ametupatia chochote kitu, basi hatuwezi kulaaniwa. Na ikiwa yule anayetoa anampa Mungu sifa na utukufu kwa sababu amemwezesha naye kupata cha kutoa kwa mtu aliyemhitaji, hapo kila mmoja atapokea neema na baraka kwa Mwenyezi Mungu. Na hayo ndiyo anayotuitia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo basi, usiogope kuomba msaada kwa mwanadamu mwenzako, lakini msaada huo unaopokea usiwe chanzo cha wewe kumwasi Mwenyezi Mungu wako. Badala yake, msaada huo uwe ni chanzo cha kutoa sifa na utukufu kwako wewe muombaji na kwake yeye mtoaji, kumpa Mungu sifa na utukufu anayostahili kwa ajili ya hayo ambayo mmoja anatendewa na mwingine anatenda. Kwa namna hiyo, sisi sote, mtoaji na mpokeaji, tutapata baraka ya Mwenyezi Mungu, tutapata furaha ya Mwenyezi Mungu, Tutapata heri ya Mwenyezi Mungu, tutasherekea katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Aidha, somo la pili linatufundisha na kutukumbusha ya kwamba Ukristo ni kumfuata Kristo Yesu aliyefufuka. Ukristo ni kuishi maisha ya ufufuko kwa kuyakataa matendo mafu na ya aibu, na badala yake tukaambatana na matendo mema yanayodhihirisha ufufuko wetu katika Kristo. Ni kuishi kitakatifu na kujipatia baraka za Kristo mfufuka. Huo ndio Ukristo, na huo ndio unaotuletea neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Kinyume cha hapo basi ni kuendelea kuishi kipagani kama watu wasiomjua Mungu, watu wasiobatizwa, kama watu wanaomkataa Mwenyezi Mungu kwa maneno na matendo yao, watu wasiofufuliwa bado pamoja na Kristo. Hii haiwezi ikatuletea baraka za Mwenyezi Mungu. Badala yake sasa inatufanya kuwa masikini zaidi katika mambo ya mhusuyo Mungu. Inatufanya watu wa kuhurumiwa sana kwa sababu hatuna msaada wa Mwenyezi Mungu. Inatufanya kwamba hata baada ya maisha haya hatuwezi kuishi milele kwa sababu tumejitenga na matendo yanayodaiwa na Mwenyezi Mungu ili kuweza kuishi mikononi mwake yeye aliye wa milele. Lakini somo linatukumbusha kwa kuwa Kristo amefufuka, basi inatupasa kuishi katika ufufuko wa Kristo, kuishi imani yetu inavyopaswa ili tuweze kupata heri na baraka zake, na hapo tutaweza kufika mikononi mwake, tutakuwa heri sisi. Sisi tutapata baraka zake, sisi tutasherekea katika makao ya Mwenyezi Mungu. Katika Injili takatifu Yesu anatoa mwaliko wa furaha, anawalika watu wake kufurahi, anatangaza heri na ole. Wale wanaotaka kufurahi katika Bwana wanapaswa kuitikia wito wa heri ili waweze kuzikwepa zile ole. Basi je, unataka kufurahi? Kama unataka kufurahi, yasikilize maneno ya Yesu na uyafuate. Yesu anaanza kwa kusema, heri walio maskini, maana ufalme wa Mungu ni wao. Heri walio maskini, maana ufalme wa Mungu ni wao. Hapa umaskini haumaanishi kutokuwa na mali, bali ni kuzitafuta mali zenyewe katika haki ya Mwenyezi Mungu, kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na kuzitumia mali hizo kujenga ufalme wa Mungu kama Mungu anavyopenda, kuzitumia kwa kujenga ufalme na kueneza ufalme wa Mwenyezi Mungu. Aidha, umaskini unamaanisha kama jinsi ambavyo maskini hana vitu vingi, yaani ana kitu kimoja tu. Vivyo hivyo, umaskini hapa unamaanisha heri wale ambao wana Mungu mmoja peke yake, wanamtegemea Mungu mkuu mmoja peke yake. Hao watamtumikia yeye na kutumia kila walicho nacho kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Hii ni pamoja na kutumia mali zao kuwasaidia wale waliowahitaji, na hivyo kumfanya Mwenyezi Mungu atukuzwe na wale waliowahitaji. Kwa sababu hiyo, huyu mtu aliye tajiri katika utajiri wake amejifanya kuwa maskini, maana amefuata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu huyu ni heri, mtu huyu ni heri. Heri ya pili, Yesu anasema heri ninyi mlio na njaa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mlio na njaa, kwa sababu mtashiba. Sehemu nyingine tunasoma kwamba heri ninyi mlio na njaa na kiu ya haki, kwa sababu mtashibishwa katika ufalme wa Mungu. Kumbe njaa inayoongelewa hapa na Bwana Yesu ni njaa ya haki, ni njaa ya kuingia katika ufalme wa Mungu, ni njaa ya kuona uso wa Mungu. Heri yao hao walio na njaa ya namna hiyo, maana hao watafika mbele za Mungu na watashibishwa kwa uso wa Mungu, watashibishwa kwa neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Hivyo njaa yao na kiu yao itakoma watakapomwona Mwenyezi Mungu aliye shibe ya kila.
Ni heri ya tatu Yesu anayoitoa ni heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Hii heri inawaendea wale ambao wanateseka na kuhangaishwa kwa sababu ya kutetea ukweli, ya kutetea imani yao, ya kupinga dhuluma. Watu hawa watateseka sana katika maisha haya, watahangaishwa sana katika maisha haya kwa sababu ya hayo. Lakini watakapofika mbele za Mwenyezi Mungu, kwa hakika watu hawa watacheka, kwa sababu yale walioyapigania, yaani ukweli, yaani imani, yaani haki, hayo watayapata mbele za Mwenyezi Mungu ambapo hakuna dhuluma. Na heri ya nne, hii heri ya nne inaunganisha heri zote hizi tulizozisikia. Ndipo sasa tunamsikia Yesu akisema, heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kuwatupa na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu. Furahini na kuruka, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Wapendwa ndugu zangu, kumbe heri hii inaunganisha heri nyingine zote hizi, kwamba mtu anayejitahidi kutafuta haki, mtu anayejitahidi kuwasaidia walio wahitaji, mtu anayejitahidi kufanya yote kadri ya mapenzi ya Mungu anachukiwa na ulimwengu. Mtu wa namna hiyo anasemwa vibaya, jina lake linatupwa nje. Watu wasio haki hawapendi kumsikia, watu wasiopenda haki hawapendi kumuona, hivi wanamtupa kila sehemu. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia heri mtu huyo, maana yatakapotokea hayo asihuzunike, asikitike, afurahi na kuruka, kwa sababu thawabu yake ni kubwa, zawadi yake, tunu yake ni kubwa mbele za Mwenyezi Mungu. Baada ya hayo Yesu alitangaza ole. Ole ni yale mambo ambayo yanaweza kutufanya tusifike mbinguni na hivyo kuzikosa furaha ambazo Yesu anazitangaza, na hivyo kujiletea juu yetu msiba, jiletea juu yetu laana, jiletea juu yetu yale ambayo kwa kweli hayapendezi. Ole ya kwanza anasema, ole yenu ninyi wenye mali, maana mmekwisha kupata faraja. Ni ajabu kabisa. Msemo wetu wa Kiswahili unasema, baada ya dhiki huja faraja. Si baada ya faraja huja dhiki, bali baada ya dhiki inakuja faraja. Kwa bahati mbaya, watu hawa wameanza na faraja kwa sababu wametumia mali zao, wakazikumbatia mali zao hizo zikawa faraja kwao. Wasizitumie mali hizo kujitafutia faraja ya kimbingu. Lakini kwa sababu hakutaka kutafuta faraja ya kimbingu, faraja yao wamekwisha kuipata. Kwa hiyo wao kwao, baada ya heri inakuja faraja. Wanapingana na msemo wa wahenga, baada ya faraja huja, baada ya dhiki huja faraja. Wao kwao, baada ya faraja ndipo inapokuja dhiki. Kwa hiyo tatizo kwao hawa watu si mali walizo nazo, bali tatizo kwao ni ujinga wao wa kukosa hekima na busara ya kutumia vizuri mali walizokuwa nazo kwa ajili ya kuitafuta faraja ya milele ambayo inapatikana katika Mungu peke yake. Mkumbuke mtakatifu, mkumbuke jinsi watakatifu wanavyopigana kwa ajili ya kuipata faraja hii ya milele. Hivyo na hawa watu walipaswa kupigana kwa ajili ya kuipata faraja hiyo, wakitumia mali zao, kila kitu kumtafuta Mwenyezi Mungu. Lakini ole ya pili inasema, ole yenu ninyi mlioshiba sasa, kwa sababu mtaona njaa. Tatizo la hawa walioshiba, maana yake wameridhika katika mambo ya dunia hii. Hawakuwa na njaa na kiu ya kutafuta ufalme wa Mungu, hivyo waliridhika kuyakumbatia mambo haya. Wakasahau ya kwamba Mtakatifu Agustino alishasema kwamba Mungu, wewe uliyetuumba kwa ajili yako, hatuwezi kutulia mikononi, hatuwezi kutulia kwingine kote isipokuwa mikononi mwako. Kumbe njaa na kiu ya mwanadamu hutulia mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Ili waweze kushiba, walipaswa Kuwa na njaa na kiu ya Mwenyezi Mungu na kumtafuta kwa nguvu zote. Lakini sasa wao walirizika wakatulia na vile walivyo navyo, na kwa sababu hiyo hawawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ole yao, maana roho zao zitakuwa na njaa daima, haziwezi kutulia. Ole ya tatu inasema kwamba ole yenu ninyi mnaocheka sasa, kwa sababu mtalia. Ole yenu ninyi mnaocheka sasa, kwa sababu mtalia. Ole hii inawaendea wale wanaotafuta raha katika starehe, wale wanaotafuta utulivu katika starehe, wale wanaotafuta amani katika starehe na tamaa za dunia hii, wakasahau ya kwamba starehe za hapa duniani zinaishia hapa hapa, lakini Mungu aliye starehe ya kweli, starehe ya milele, yule anaishi milele na anaambatana na wale wote wanaomtafuta. Lakini sasa kwa sababu hawakumtafuta, walitumia muda wao kutafuta starehe za kidunia hii, hao kwa vyovyote vile natuambia kwamba watalia, hawatastarehe katika makao ya Mwenyezi Mungu. Sisi muombe Mwenyezi Mungu atujalie ujasiri wa kuitafuta raha ya milele katika Mungu wetu. Unaona, ole ya nne inasema, ole wenu ninyi watu watakapo wasifu, maana baba zenu waliwasifu manabii wa uongo namna hiyo hiyo. Hii ole inahusu watu wanaotafuta sifa kwa watu badala ya kutafuta sifa kwa Mwenyezi Mungu. Unasifiwa hata sifa usizokuwa nazo, na wewe unafurahi kwa sifa hizo. Unapewa sifa za kimungu na wewe unazifurahia sifa hizo hata kama hauna. Ole wako wewe, maana wale watu ni tabia yao kusifia sifia mambo ya ovyo, kusifia mambo yasiyokuwa na maana. Waliwasifu hata manabii wa uongo hivyo hivyo, na wewe umeingia miongoni mwa manabii wa uongo wanaopokea sifa wasizokuwa nazo. Wapendwa ndugu zangu, tukiangalia mambo haya manne hasa haya ambayo ni ole yanayoweza kusababisha watu wasiingie mbinguni, wasiupate ufalme wa Mungu, tunajifunza kwamba jambo la kwanza linaloweza likatufanya tusiingie mbinguni ni tamaa ya mali. Basi tujifunze kutumia kila kitu tulicho nacho kutafuta ufalme wa Mungu. Jambo la pili ni tamaa ya vyakula. Ni vyakula haya, mambo ya vyakula ya duniani hapa tunayahitaji kula, lakini yanaishia hapa tu. Kumbe tuyatumie vizuri ili yaweze kutusaidia kufika katika ufalme wa Mungu, tupate heri ya milele. Na jambo lingine ni kutafuta raha, starehe zisizokuwa na maana, starehe ambazo hazikupeleki popote. Muombe Mungu atuepushe na starehe za ovyo ambazo tuna starehe inaishia hapa na baadaye tunaukosa ufalme wa Mungu ambao ndo kuna starehe ya milele. Na mwisho umeona ni kutafuta sifa zisizokuwa na maana. Muombe Mungu atuepushe na sifa zisizokuwa na maana, maana zinaharibu ufalme wa Mungu, na sisi tungependa kustarehe milele. Kumbuka tunavyowaambia marehemu wetu tunapowaombea, raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Maneno haya yanapaswa kuwa yetu baada ya maisha haya. Lakini unapataje raha ya milele ambayo wewe hukuitaka? Wewe ulitaka raha ya sasa hivi tu ya kuishia hapa. Basi tumuombe Mungu atutie nguvu na atusaidie tupokee mwaliko wa Kristo Yesu wa kufurahi. Heri walio maskini, watauona ufalme wa Mungu. Basi heri wewe unayefanya kila kitu kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu, maana ufalme huo utakuwa wako. Msifu Yesu Kristo.